FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakushukuru na nitakuomba uweze kunitegea sikio na kunipa macho mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Tuanzie na huko Timbia Ngoma ambako mapambano makali yameripotiwa kati ya wazalendo CPLC na FABB dhidi ya waasi wa M23 katika kijiji cha Timbia Ngoma, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, ambako wazalendo wamefaulu kurudisha nyuma vikosi vya M23 Red Tabara. Kwake msemaji wa kundi la FABB amesema kuwa ni mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo ndipo waasi hao wa M23 walikuja kuvamia ngome za wazalendo, ndipo mapambano yalianzishwa na wazalendo kufaulu kurudisha waasi hao nyuma. Huyu ametoa picha halisi ya kile kilichotokea.
Ndiyo bwana mtangazaji, ni kwamba mapambano makali yanaripotiwa kwenye kijiji cha Timbia Ngoma ndani ya usultani wa Basimukuma Sud, tarafa la Fizi, sekta ya Mtambala, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Ni kwamba mapambano hayo ni kati ya wazalendo wa CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa kijeshi na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Ni kwenye mida ya saa 7 ndipo waasi wa M23 walianzisha shambulizi dhidi ya ngome ya wazalendo na mapambano iliweza kuanzishwa, masasi ikarushwa kwa wingi kwa pande zote, huku moja akivizia mwenziwe. Wazalendo walifaulu kuweza kuwarudisha nyuma waasi wa M23 ambao walikuwa wanatamani kuelekea kwenye vijiji vya kando kando ya Timbia Ngoma ili kulenga raia wanaokaa kwenye maeneo hayo ili kwamba waweze kuwaangamiza kupitia mauaji kama wanavyozania. Bwana mtangazaji, kwa sasa vita vinaendelea na tusubiri tuweze kuwapa matokeo mtayapata hapo zaidi, lakini lengo letu ni kwamba sisi wazalendo tuna nia ya kulinda usalama wa raia na mali yake.
Na kwingineko ni kwamba ni watoto wapatao 1651 ndio wameorozeshwa kwenye ofisi ya Etat Civil mjini Baraka kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6. Kwa swala hilo, msimamizi wa ofisi hiyo ameomba wazazi kuendelea kufika na watoto wao ili wapate vitambulisho vya serikali ya DRC. Maombi Msemani, msimamizi wa ofisi ya Etat Civil mjini Baraka, amesema harakati za kutoa vitambulisho vya uraia wa watoto vinatolewa kwa bure kama anavyoeleza.
Harakati za kuorozesha watoto inaendelea vema, na kuanza mwezi wa 4, mwezi wa 5 hadi mwezi wa 6 tuliorozesha watoto kwa ujumla 1651, wakiwemo watoto 818 watoto wanaume na 833 watoto binti. Ukijumlisha tunapata 1651. Hawa ni hesabu ya watoto wote ambao walikuja kuorozeshwa ndani ya muda ambao iliwekwa na serikali, wale ambao wanaorozeshwa na majugement ya kutoka kwa tribunal, na pia wanakuwa ndani watoto ambao wanaorozeshwa kupitia maprocuration ambao inakuwa ku maire de santé. Wala ndio watoto wote ambao tuliorozesha kuanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Tukienda kulinganisha trimestre ya kwanza na ya pili, tunajikuta kwamba watu wanaendelea kuitikia mwito ya kuja kuorodhesha watoto wao, maana katika trimestre ya kwanza iko chini kidogo ya hii trimestre ya pili, na hiyo tunashukuru na tunazidi kuita wazazi wote ambao wanaendelea kuzaa wasikae na watoto manyumbani, waje kuorodhesha watoto, maana ina mafaa kubwa kama vile tunasema kila wakati, inampatia mtoto raia, inampatia mtoto jina, inampatia mtoto affiliation ndani ya jamii, inampatia mtoto haki ndani ya nchi yake, pia na majukumu, inampatia mtoto vitu vingi sana ndani ya maisha yake. Alors ni hivyo tulipenda tufanye hiyo wito, Ndugu mtangazaji.
Kwengineko ni kwamba uongozi wa baraza la vijana mjini Baraka umeomba kwa uongozi wa mji wa Baraka navyo vitengo vya usalama kupiganisha vitendo vya raia kunyang'anywa simu, pesa na vitu vingine kwenye mida ya usiku kuanza saa 1 hadi saa 3 na watu wenye kumiliki silaha. Kwenye mazungumzo na Sidegol Malembe Wekubo, mwenyekiti wa muundo huo mjini Baraka, amesema kuwa kwa sasa raia wanakuwa wana usalama kwa mida ya usiku kutokana na watu kunyang'anywa mali zao na watu wenye kumiliki silaha ambao bado kujulikana. Degol Malembe amezungumza nasi.
Ni jambo la kushangaza pasko niko napata maraporo kila siku ya bajene wako kwa victime ya kunyang'anywa matelefone, mapower bank na vitu vingine vya valeur vyenye vikutania bako navyo mikono. En fait, mode ya operation iko nakuwa unakutana na vijana batatu wala waine hata munane, uona wazia ni bapatrouilleur, unabachia njia bapite ya pro, unakuta sasa ushakuwa katikati yabo, bana kuzunguruka, bana kunyang'anya kunyang'anya, bako wazoea kuvalia makoti usiku ipi, unakuta batatu wala waine njo kwa na silaha, wengine hapana silaha. Na nishawahi kuongea na viongozi wa sécurité, notamment bazalendo, nishaongea na FARDC, mpaka pale situation yapatikana parce que kila siku watu wananyanyasiwa. Ningeomba vijana kwa muda huu, tuko muda wenye insécurité iko mingi na sécurité saa iko faible, batu ba éviter kwa narudia kwa manyumba nyuma, anatanda solution yaonekana e mais aussi ku éviter kurudia kunyumba lwa mugulu wakati yenyewe unaona saa zishaenda na huko mquartier yenyewe kore kile, parce que akuya kwa mtu mwenye ko kumoto mwenye asha kwa victime wa hizo ma extorsion mais néanmoins ba vitu mingi ni venye wako nakuwa wa mugulu. Njo ningili négocier wala ku exhorter ba jeune bakuwa banaangalia kurudia mbele kunyumba, na sasa unakujikuta ushakuwa nyuma, unaangalia koma kulipa moto pour que usikue victime wa ma acte ya barbarie. Anatanda tupiganishe pour que solution ionekane na sécurité irudie saa gisi ilikuwa kwa zamani.
Na tumalizie na huko Kinshasa ambako kisha serikali ya DRC na waasi wa AFC M23 kusaini makubaliano kuhusu tamko la kanuni nchini Qatar, viongozi wa upinzani akiwemo Delly Sesanga na Jean-Marc Kabund wamepongeza hatua hiyo muhimu kwa ajili ya amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuita mara kadhaa kuelekeza mazungumzo kati ya Kinshasa na waasi wa AFC M23 ulioko mashariki mwa DRC, wapinzani Delly Sesanga na Jean-Marc Kabund walionyesha kuridhika kwao baada ya kusainiwa Jumamosi iliyopita huko Qatar azimio la kanuni kati ya ujumbe wa pande hizo mbili baada ya miezi 3 ya mazungumzo. Kwenye mtandao wa X wa watu hao wawili walisisitiza juu ya mazungumzo ya pamoja ya kitaifa kabla ya hatua hii mpya. Mwenyekiti wa Envol kwa upande wake alipongeza serikali ya Kongo kwa kuchagua njia ya amani, akisifu hatua ya mfano muhimu ambayo lazima iweze kuimarishwa kwa mazungumzo halisi ili kukidhi matarajio ya watu wa Kongo ambao wanatarajia utulivu endelevu. Kuhusiana na uondoaji usio wa masharti wa vikosi vya AFC M23 katika ardhi ya Kongo, Sesanga anaona kuwa muhimu kwa kuwa njia tayari zimeanzishwa, haswa kalenda wazi ya kusitisha mapigano na kurudi kwa usalama dhidi ya waliokimbia makazi yao. Hata kama kuna matamko ya kupingana ya vyama, mara tu baada ya kusainiwa yanaonyesha hatari kubwa ya tafsiri kwa sababu ya muundo usio wazi uliomo kwenye tamko hilo. Kwa hivyo ni haraka kuleta ufafanuzi ili kupita zaidi ya hali halisi ya tamko la Doha. Ni muhimu kuja haraka njia halisi za urejesho wa mamlaka ya serikali ya kuungana tena kwa eneo la kitaifa na pia kalenda sahihi ya utendaji kwa kukomesha mapigano na kurudi kwa usalama kwa waliohamishwa, ameandika Delly Sesanga. Jean-Marc Kabund upande wake anathamini mazungumzo kati ya Wakongo. Tayari tulikuwa tumesisitiza katika mpango wetu wa kumaliza shida kwamba ufunguzi wa mazungumzo kati ya Wakongo una umuhimu mkubwa wakati huu. Serikali ya Kongo lazima ielewe kwamba ili kupitisha hitaji hili la mazungumzo ya kitaifa na makubaliano ya amani na kikundi cha silaha cha AFC M23 itakuwa ni kosa kubwa la kutathmini. Kwa kupata funzo kuhusu kufeli kwa awamu iliyopita, mazungumzo ya pamoja yanapaswa kushughulikia swala la usalama kwa njia kamili. Hatua hii ya mazungumzo kati ya M23 na AFC imepongezwa na Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika, USA na Kigali kwa ajili ya amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.